Kuelekea upande huo. Na siku ya jana niliweza kuzungumza hapa kuhusiana na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akisema kwamba wazo lake au mategemeo yake katika upande wa nyuklia unaenda vizuri. Labda hiki ndio kinapelekea moja kwa moja upande wa Marekani kutaka tena kwa mara nyingine kukaa mezani na taifa la Irani kuweka mpango wa nyuklia mezani na mazungumzo yaweze kwenda vizuri, lakini bado kama vile kwa Irani anasuasua. Irani bado hajaweza kukubali moja kwa moja kukubaliana na mkataba huu wa nyuklia kwa Marekani, japokuwa Marekani ni kama vile rais wa taifa hilo Donald Trump akisema kama anaitaka Irani wakae mezani mara moja kuweza kujadili mkataba wa nyuklia. Vipi katika taifa la Irani wataweza kukubali? Rais wa Irani Masoud Pezeshkian ataweza kukubali kukaa mezani na Marekani kwa awamu nyingine tena kujadili mkataba wa nyuklia? Kwa hiyo sidhani kama itawezekana, lakini labda kwa hiki ambacho kimeweza kutokea katika taifa la Iran, tunafahamu maandamano ambayo yalianza tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka jana 2025 yalikuwa ni maandamano ambayo yaliweza kusababisha vifo vya watu wengi zaidi na kuweza kusababisha majeruhi wengi zaidi katika taifa hilo la Iran, ikilinganishwa tofauti na maandamano ambayo yaliwahi kutokea katika taifa hilo kwa mwaka 2017, 2019 na mwaka 2022. Ya mwaka 2025 tarehe 28 mpaka mwezi wa kwanza kwenye tarehe 7, 8, 9 yalikuwa ni maandamano ya namna yake. Yalikuwa ni maandamano ambayo yaliweza kusababisha vifo vya watu wengi zaidi katika taifa hilo la Iran. Kutokana na pendekezo hili la Marekani kuwataka sasa Iran wakae mezani kuweza kuzungumza mkataba wa nyuklia, je, taifa la Iran litaweza kukubali? Tuweze kuangalia Iran watafanya nini kuhusiana na kauli ambayo iliweza kutolewa na Rais wa Marekani Donald Trump, masuala mazima ya nyuklia, wakae mezani waweze kuzungumza. Na hata hivyo unakuja kuangazia jinsi gani ambapo taifa la Marekani anataka mkataba huu sasa kwa safari hii kwa hali na mali, kwa sababu unakuja kuangalia upande wa Greenland ambapo ni katika taifa la Denmark, ni kama vile alikuwa anataka kisiwa hicho kwa sababu ya taifa la China pamoja na Urusi katika masuala mazima ya kiuchumi, lakini kwa safari hii anataka masuala ya mkataba wa nyuklia wakae mezani waweze kuzungumza na taifa la Irani, ni kwa sababu ya kiusalama zaidi, hususan katika taifa la Korea Kusini, lakini taifa la Urusi pamoja na mataifa mengine. Kwa ni kama vile anataka kujihami zaidi. Je, Iran itaweza kukubali kukaa mezani na rais wa Marekani Donald Trump licha tu ya kauli hii ambayo iliweza kutolewa? Tuachane katika upande huo kuhusiana na masuala mazima ya nyuklia upande wa taifa la Marekani pamoja na taifa la Iran. Tuangazie katika mgogoro huu wa vita ambao unaendelea. Tunaelekea miaka 4 hivi sasa kati ya mgogoro wa vita kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine. Unakuja kuangalia pale ambapo mgogoro huu wa vita ulipoweza kuanza mwezi wa pili mwaka 2022 mpaka hivi sasa nazungumza na wewe leo hii tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2026, tunaelekea miaka 4 katika mgogoro huu wa kivita. Na ripoti ambayo imeweza kutoka hivi karibuni inasema huenda vifo na majeruhi ambao vimetokea katika mgogoro huu wa vita vinaweza vikafikia milioni 2. Na unakuja kuangazia kuna wiki hii hii kati ya Jumatatu au Jumanne tuliweza kuona kwa upande wa Ukraine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya mgogoro wa vita ambavyo unaendelea. Ni kama vile kwa upande wa Zelensky ameweza kuelemewa na akitaka mataifa ya magharibi waweze kumsaidia kwa haraka zaidi, hususan katika masuala mazima ya fedha na masuala mazima ya silaha za kivita. Hii si kwa mara ya kwanza kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuweza kuzungumzia misaada katika taifa hilo. Hii si kwa mara ya kwanza kuweza kumuona rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiweza kuzungumza na wananchi wake, akiweza kuzungumza na wanajeshi wake, akiweza kuzungumza na washirika wake, hususan akitaka utulivu katika taifa la Ukraine. Lakini hata hivyo misaada zaidi iweze kuongezwa kwa upande wa NATO, lakini vile vile na upande wa Umoja wa Ulaya. Na tumeweza kuona mikutano mbalimbali ambayo ilikuwa ikiweza kufanyika katika baadhi ya mataifa. Mfano katika taifa la Ujerumani tuliweza kuona wiki ambayo iliweza kupita waliweza kujadili kuhusiana na jinsi gani ambavyo watafanya ili kuweka vikwazo zaidi katika taifa la Urusi na kuweza kupeleka misaada zaidi katika taifa la Ukraine ili tu Ukraine aweze kushinda vita hiyo ambapo inaelekea ni miaka 4 hivi sasa. Lakini hata hivyo ukija kuangazia ripoti hii ambayo imeweza kutoka ikisema huenda labda vifo na majeruhi vinavyotokana na mgogoro wa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine inawezekana labda kufikia milioni 2.
Na ukija kuangazia kwa mwaka 2022 mpaka mwaka huu 2026, na huu ni mwezi wa kwanza tunaelekea kutamatisha, huenda inaweza ikafika milioni 2. Na unakuja kuangazia jinsi gani ambavyo katika taifa la Urusi kuna kipindi rais wa Urusi Vladimir Putin na yeye ni kama vile alikuwa anaelemewa na mgogoro huu wa kivita, lakini tukaweza kuona washirika wake wakiweza kumsupport ikiwemo ni pamoja na taifa la Korea Kaskazini, pale ambapo rais wa Korea Kaskazini alipoweza kuamua kutoa wanajeshi wake katika taifa hilo na moja kwa moja kuwapeleka katika taifa la Urusi ili tu kufanikisha mgogoro huu wa vita, ili kuweza kufanikisha Urusi kuweza kuwa mshindi katika mgogoro huu wa kivita. Takribani zaidi ya wanajeshi 1,000 katika taifa la Korea Kaskazini waliweza kuondoka na kwenda katika taifa la Urusi ili kuweza kufanikisha mgogoro huu wa vita kuweza kutamatika na Urusi kwa mshindi. Lakini mpaka hivi sasa ngoma imekuwa ngumu upande wa Urusi pamoja na Ukraine, japokuwa tunaweza kuona baadhi ya mataifa wakiwa ni wapatanishi, hususan taifa la Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump akijitahidi kwa asilimia kubwa zaidi kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaenda kutamatika. Mtazamaji, natamatisha hivyo Morning Victory siku ya leo. Natumaini nitakuwa nimekujuza mengi katika yale ambayo nimeweza kukuandalia katika upande wa kitaifa na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Mwatatu, endelea kutazama Rabi TV, kisima cha maarifa.